Na huko nasikiliza Baraka 16, tarehe ni 24 na mwezi ni wa 6 2026, ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka 1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Niko na Roger Seko.
Naam, asante tena, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka 1 TV ilikuja na kipindi cha Baraka 16 ambacho tunawaandalia mengi sana. Mwendelee kuwa pamoja na Baraka 1 TV.
Tutazungumzia kuhusiana na hali ya usalama mkoani Ituri ndani ya tarafa ya Djugu, sorry, pamoja na maeneo ya Mambasa. Kwa upande wa Djugu, jana FARDC walifanikiwa kuneutralize watu watatu wa CRP yake Thomas Lubanga, na vilevile serikali ya Ituri ikatoa pongezi kubwa kwa wananchi wa hayo maeneo kuendelea kudenonse hali ya utovu wa usalama mkoani Ituri. Na vilevile tarafani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini, tayari serikali imekwisha kuweka mkuu wa kitengo maeneo ya Kipese ambako hapo awali kulikuwepo kuna magaidi wa M23. Sasa hivi serikali imeweza kuimarisha mikakati pale na Kipese iko salama kabisa chini ya utawala wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na serikali ya kijeshi mkoani Kivu ya Kaskazini. Na vile vile tutazungumzia hali ya FARDC na wazalendo mkoani Kivu ya Kaskazini. Kule wanaonekana wako na kuwa moto tofauti na Kivu ya Kusini. Kivu ya Kaskazini wazalendo wanaonyesha kupigana mara kwa mara wao, team like kama CCLF haiko inakuwa inawaconcerne sana, kitu ambacho kinaleta pia mkanganyiko kwa raia. Raia wanauliza kwa nini Kivu ya Kusini wazalendo wanaheshimu sana CCLF, na Kivu ya Kaskazini wako na kiwasha kila kukicha. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like pia na subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Na yote kwa yote, pia usikose kutembelea Mwangaza TV. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Naam, katika mazingira ya kawaida tu sasa hivi jimboni Ituri kumekuwa kuna mabadiliko mengi ambayo yanafanyika.
Ndio.
Serikali ya mkoa imekuwa ikijitahidi mara kwa mara kupambana na makundi mbalimbali. Unajua Ituri, makundi mengi ya Ituri hayajiungi na wazalendo, hayakuitikia mfumo wa rade.
Ndio.
Kuna makundi kama Codeco, kuna makundi ya nje kama ADF, MTN, kuna wale wengine wa Nyatura, kuna Maimai wengine chini ya kilima. Kuna makundi mengi tu, na katika haya makundi ya kule Ituri yenyewe yalikataa kabisa kuitikia kauli ya rais wa nchi ya kusema kwamba watoto wa nchi watoke wapiganie nchi upande wa serikali. Hapa Resama serikali ya Ituri imekuwa ikijaribu kuwashawishi, ni wachache mno ndio wenye wako wanashawishika kutoka kwenye haya ya makundi, na kundi kubwa sasa ambalo liko Ituri ni CRP ya Thomas Lubanga ambalo limekuja na mpleri kubwa. Kuna baadhi ya watu wako wanatoka ndani ya CRP na kwenda kujisalimisha kwa FARDC, lakini bado kundi zima halijakufa.
Ndio.
Na unajua kundi kufa mpaka kiongozi wa kundi aweze kukamatwa ndo kundi linapoteaga, lakini gisi Thomas Lubanga akingali bado kundi likingali.
Ndio wanatawanyika.
Sasa kilichofanyika hapa ni kwamba serikali hiyo jana katika hali ya kutwangana na magaidi wa CRP maeneo ya Djugu walifanikiwa kuweza kuwakamata mateka watatu wa CRP ya Thomas Lubanga, ikiwa ni moja kati ya harakati ambazo ziko zinaendelea. Sasa hiyo kwa hiyo pia wakuu wa kimila wa chef Kutimie
Ndio.
Walitoa kauli yao na kusema kwamba wanaungana moja kwa moja na serikali. Unajua chef coutumier ndo wako na siri ya ardhi na wao ndo wanaishi interior ya nchi. Kwa hiyo kama kuna kitu kinafanyika mu mavillage manini, chef coutumier lazima atakuwa anajua ujio wa makundi ya watu vijana kucreate ma mouvement arme, lazima ba chef coutumier wakuwe wanajua. Sasa unakuta ba chef coutumier wengi walikuwa wanajiachilia tena wao ndio walikuwa wanasupport ma groupe ya arme kiasi kwamba kuipatia serikali wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi ba chef coutumier wa Ituri waliamua kusema no, sisi hapana, sisi tutasimama na tuweze kuungana na serikali sasa moja kwa moja, kwa sababu licha ya yote katiba inawareconnaître wa chef coutumier na wako chini ya ministeri ya interieur na wanakuwaga wanashimikwa selon mila na pia wanaweza kutolewa na ministeri ya interieur kama chef coutumier anatumika vibaya.
Interior.
Sasa hiyo kilifanyika Ituri na watu wote wameamua kusema kwamba tushirikiane kwa pamoja, tuanze kuwa na denoncer. Ndio hii kenye wako wanafanya Ituri. Kama kuna uhalifu wote, kuna mgeni wote amekuja, kuna silaha hata moja, hata risasi imeonekana, wanakwenda wanadenonse kwamba tumemwona mtu fulani iko na bunduki na hatumjui.
Ndiyo.
Unakuta mtu anakamatwa. Hii imekuwa iko na upekee sana tofauti na kwetu. Sasa sijui kama huku hilo swala linaweza kutokea.
Huku ile swala aliwezi likatokea kwa sababu washefu kutimia wana na sidhani kwamba wanajua wazalendo wote ambao wako na bunduki ama upande mwingine ambayo yote mnayumbisha usalama wa chef kutimia wakati wanajimplike sana hivi. Me wao sana wanajimplike sana vitu vya asili sana.
Na huko tunaona pia kuna changamoto kwa sababu wale wale wa chef coutumier ndo wa Mai Mai wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu hapa Sud Kivu tuko na ba vrai Mai Mai wazalendo na tuko na wafo pia wazalendo wenyewe hawakubaliani na serikali. Ni juu tu vile hawajajiachia, hawajajiconfirm sana sana, lakini wako na kale ka lakini kenye wako nacho, na hii yote itakuja kubainika tu wakati vita itaisha. Sasa wataambiwa sasa, kwa hiyo wekeni silaha chini na mtembelee hivi, ndio mtaona sasa rebellion zile ba vrai bale ba faux wazalendo batajirevolte na wataingia tena porini wakati ile ikifika, na ndio itakuwa sasa wakati mbaya zaidi.
Ndio.
Kutoka Ituri tumsikize Jules Ngongo, porte-parole wa FARDC mkoani Ituri.
Pe confiance boza kopesa FARDC, surtout population na biso. À chaque fois notre population nous alerte, dénonce ba complot nyonso ya mabe oyo eza kosalama contre la République, quel que soit à l'interne ici chez nous en Ituri ou à l'extérieur. La population nous informe fait et geste parce que cette population aime la paix. Cette population aime le développement. Oyo aza komona yango tous les jours. Et personne ne peut ravir sourire ya population, peut détruire espoir ya population oyo azwi pendant cette période ya état de siège. Ya liboso, notre population nous a informés et nous disons d'abord félicitations à cette population. Roméo, Kaigwa, Marine, Bokoti ba réunion dans un pays étranger pour déstabiliser province ya Ituri. Vous avez eu l'idée, parce que c'est ça votre idée, mais vous voulez concrétiser votre idée. Heureusement, notre population est avec nous. Aza dénoncer. Population, merci. Bato nyonso ya Bahema Sud, na sud ya Bahema, kuna Bahema Sud, ezala Bahema Nord, Bahema Bagour, Bahema Badjere, Bahema Boga, partout. Population na biso mobimba, parce qu'il y a certaines choses eza kosalama, ba réunion, Roméo aza kokota ba réunion, na Roméo akoti réunion. Kaigwa, Marine, yo olingaki okufa. Souvenez-vous, Marine, olingaki okufa. Tu sais comment tu as fait pour que ozwa ba soin. Tu sais comment tu as souffert pour ozwa ba soin. Mais par justesse obikaka.
Olingi kozongela, vous voulez maintenant ozongela biloko wana dans une réunion pour déstabiliser la province de l'Ituri. Et dans cette réunion, aksanti sana, weye babenganaka yo kaka, batikaka yo kaka libanda. Tu es esclave de Thomas Lubanga seulement. Thomas, il t'utilise comme un enfant. Et même quand il y a partage ya mbongo, tu es toujours oublié. Longwa, Mubira wana, Mubira aza nani, bolongola ye pembeni na biso. C'est ça qu'on dit de vous. Mais ils vont jamais vous le dire. Nous, nous vous le disons parce que nous connaissons et la population dénonce. Ça, c'est la première réunion. La deuxième réunion, où nous attendons, où ils attendent, Batuna Bango baza kozela la deuxième réunion. Thomas Lubanga, dans sa folie de grandeur, dans sa politique de grenouilles gonflées, auti na mboka mopaya, aye kosala, aza asala réunion na mboka ya mopaya dans le même objectif de déstabiliser la province en complicité avec les étrangers. Tokoyoka, nous serons au courant, mais nous informons à notre population. Votre attitude de dénonciation, ndenge si bobanda, c'est ce qui va nous donner la victoire contre les forces du mal. Et nous le disons à haute intelligible voix. Toutes vos tentatives de déstabiliser cette province, nous allons les pousser avec force. Bokozwa feu moko interminable. Et tous vos projets seront consumés avec le feu de l'armée. On va vous poursuivre, on va vous malmener, on va tout faire pour que vos projets échouent sur notre population et sur notre province de l'Ituri. Bokozwa moto nanu moko bozwa te. Ce que nous disons, c'est ce que nous faisons. Pour l'amour de cette province, on va bouger toutes les lignes pour que les ennemis de la République soient neutralisés, frappés, arrêtés. Et les preuves sont là. Et nous attendons la troisième réunion. On va vous informer de la troisième réunion qui sera organisée. Par qui, pourquoi et où, nous allons les dire. Entre-temps, la population, restons attachés aux valeurs républicaines, dénonçons comme vous le faites et félicitations. C'est par là la paix passe. Et tous les ennemis de la paix, nous vous rassurons, ils seront frappés. Nous allons démolir la force du mal. Et la force du mal, nous sommes en train de démolir jour et nuit la force du mal. Ceux qui pensent que l'Ituri, c'est un terrain conquis, honte à vous.
Haya, huyo ni Jules Ngongo, msemaji wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Ituri. Tushuke tu chini kidogo ya Ituri tuingie Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Kipese. Sasa hivi Kipese kumekuwa wameweka sasa ofisi rasmi za serikali.
Ndiyo.
Wameweka ofisi rasmi baada ya maeneo hayo kuwa chini ya mikono ya M23, na sasa hivi serikali ilivyokuja kuingia wakaretablir tena autorite de l'etat, na wakaaji wa hayo maeneo wanaendelea kufurahia. Ukiangalia kisi watu wa Kipese sasa hivi wanaishi ni tofauti na zamani, ni tofauti na kisi kulikuwa huko M23.
Ndiyo.
Sasa hivi Kipese kwanza kumekuwa sawa, ina maana kumechangamka.
Ndiyo.
Ukiangalia maeneo yote tofauti na ma Centreville kote kwenye M23 ilifika fika ma village, raia wengi wako wanakimbia wenye wako wanabakia ni wachache mno.
sana,
Unaenda kuta mu 100%, 70% ya population inakimbia, Kunabakia 20 ama tutie 75, kunabakia 25%.
Inakimbia, ndio.
Ya population. Sasa hivi Kipese après M23 kukimbia pale Kipese, FARDC ikaingia na wazalendo. Sasa hivi asilimia ya watu inaongezeka,
Sana, watu wanaongezeka kila siku.
Watu wanazidi kurudi majumbani kwao na hata soko zinalema vizuri na watu wanaweza kuishi maisha ya mzuri sana. Hata ukiangalia Uvira gisi ilikuwa Uvira wakati M23 iliingia, watu wengi walikimbia.
Ndio.
Unapiga hesabu watu zaidi ya 700,000, plus ya 700,000 Ndio walikimbiaga kutoka Uvira na Fizi, ima village zote za huku kuanzia Munene, kule kote wapi Swima na kuendelea, asilimia kubwa ya watu walikimbia kimbia.
Ni 700,000.
Kwa hiyo hata M23 ingefika kule kote ingekuta watu washakimbia, Wale wachache ndo wanabaki, so wanakuwa hawaishi kwa amani, hawako comfortable kulingana na jinsi M23 iko na maltraite watu.
Washakimbia tayari.
So kwa hiyo Kipese sasa hivi kumekuwa kuna utulivu na administrateur wa Lubero, kamanda ameweza kuinstalle tayari mtu pale mwenye ataongoza Kipese kulingana na taratibu za kiserikali. Kwa hiyo wananchi wote ambao wanajua kwamba bado hawajarudi maeneo ya majumbani kwao wanahitajika waweze kurudi Kipese ili waendeleze maisha, sababu hali kule imekuwa ni ya utulivu na yenye usalama zaidi. Mkuu mpya wa Kipese ambaye alishimikwa rasmi hiyo tarehe 21, yes, nafikiri ilikuwa ni juzi hapa, ndio ambaye ataendelea kuongoza Kipese mpaka pale ambako serikali itafanya maamuzi mengine. Na pia mkuu wa tarafa ya Lubero, kumbuka Kipese iko tarafani Lubero, jimboni Kivu ya Kaskazini.
Ndiyo.
Mkuu wa tarafa ya Lubero vilevile anawataka wananchi wote wa hayo maeneo kuweza kutii kanuni na taratibu za sheria na kuacha kuishi kizamani kama jinsi walivyokuwa wanaishi na M23, maana hali zinabadilika na ni lazima watu waweze kufuata kanuni pamoja na taratibu za kiserikali. Polisi imefika pale, nini FARDC wako pale, wazalendo wako pale, na wazalendo wa hayo maeneo na FARDC wao wanaonyesha kuwa na determination ya kipekee kwa ajili ya kuendelea kupigana, na ndio hapa pia tunaingia katika swala la Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Wazalendo wa Kivu ya Kaskazini na FARDC ya Kivu ya Kaskazini baadhi ya maeneo wanaonekana wako active sana kuliko wazalendo wa huku kwetu.
Ndiyo.
Kitu ambacho kinasisitiza maneno mingi, raia wanauliza kwa nini Kivu ya Kaskazini eske bo oselo mu analysis zako wewe ukiangalia, tumekuwa tukifuatilia masuala ya vita mara kwa mara, unahisi kwamba ni kweli wazalendo wa Kivu ya Kaskazini na FARDC Kivu ya Kaskazini ndo wako na pigana kuliko Kivu ya Kusini?
Upande wangu kwa sasa niseme kwamba Kivu Kusini ndio wanapigana sana, kwa sababu wana faire face hata kwenye madrone ambazo ziko zinapambana na wengine, na kutanisha kwamba huku makundi mengi sana juu huku ulikia kutana na kwamba M23 ikajiralia na Red Tabara, Gumino Twirwaneho, utaniambia kwamba wapigane, wanapigana na inaonekana kwamba huku Sud Kivu, jimboni Kivu Kusini ndio wanapigana sana kuliko Nord Kivu. Nord Kivu ni M23 tu, ni ile movement moja. Wao tuseme kwamba wao nao wanajitahidi kwa siku hizi kwa kupambana. Na ukiangalia tangu vita vianzishwe, Nord Kivu ndio kulikufaka watu wengi sana kuliko maeneo yote. Nord Kivu tu entre tu yao kwanza ilifanyaka massacre ya ajabu. Ndio maana Amnesty iliweza déclarer kwamba pale Nord Kivu, Goma surtout kulikufaka watu wengi sana. Juu M23 iliwaka hata wagonjwa kwenye mahospitali, ile yote baliweza kudocumenter. Utaonyesha kwamba wale wazalendo na jeshi la taifa FARDC wenye pembezoni na ile mji na Goma pale, nao wako wanapambana, vingine vijiji kadhaa yenye pembezoni na Goma wako wanapambana kila siku, lakini wenye wanapigana zaidi na wanajituma sana Sud Kivu wanajituma sana. Sio kusema kwamba kwa sababu tuko katika maeneo hayo ya Sud Kivu ndio tunalizungumza, lakini mapambano yanaripotiwa sana jimboni Kivu Kusini.
Kwa hiyo Watu wako wanafanya confusion tuseme.
Ndio, ni confusion total.
Jua nasikia Nord Kivu, Nord Kivu, Nord Kivu. Mais en vrai dire Sud Kivu kuna watu wanakumbana na changamoto kubwa sana, na Wanyarwanda ambao wamekuja wanajua historia ya Sud Kivu.
Ndio.
Walikuwa wanajua huko kote Mabuka, Magoma, mawapi kote walipitapita tu, hawakupiganaka sana, walipitapita mpaka kuingia Bukavu, lakini walivyokuja Kivu ya Kusini, walivyoingia Bukavu wakasema hapa tunafika Bukavu sasa, tusonge mbele sasa, twende sasa huko sasa ndo kwenye kuko watu sasa huko, na kenye walikutana nacho huku Uvira na Fizi nafikiri ni kikubwa, na hadi leo maeneo ya Point Zero, Minembwe, Mikenge, Kalingi na sehemu zingine kule kote Wazalendo na FARDC wako napigana.
Wako kila siku.
Kusema tu kuna tatizo ndogo kwa upande wa komandema.
Ndio.
Kwa komandema kidogo ndo iko inajaribu kuwabeba
Kutaka kuleta utata kidogo.
Sasa kubembeleza hivi Banyarwanda kule Minembwe hivyo hivyo au wenye wako Sange hapa ile, lakini ingelikuwa seme banacha favor kabisa kwa ewani ekoya ya kama ni kwenda sisi twende. Kama hii kazi ishaisha hapa ni vile tu. Sasa watu wengine wanalaumu kusema kwamba kwa nini mzalendo afuatane na CCLF, kwa nini akubaliane na serikali juu ya CCLF? Jamani, ni gusie hilo swala kwa upana kidogo, na sio mara kwanza tumekuwa tukilizungumzia hivi mara kwa mara mingi. Mzalendo lazima afuatane na CCLF kwa sababu mzalendo iko nyuma ya FARDC.
Ndiyo.
Mzalendo ni RAD, na kama mzalendo ni RAD ni armée ya reserve ya defense ya nchi, na commandement ya RAD inatoka ku chef d'état major general, wale ndo wanaongoza maoperation na kila kitu. Kwa hiyo lazima mzalendo haweze kutia, atekeleze, afuate kile ambacho wao wanakizungumza. Ila sasa katika masuala ya siasa na strategie militaire mengine yanafanyikaga yakiwa yako chini kwa chini, lakini haiko ndo chanzo cha kusema kwamba wazalendo wakose kupigana ama FARDC wakose kupigana labda juu ya kuogopa Mnyarwanda, juu ya kuogopa M23. Hakuna nguvu hapa ya M23 yenye wako na. Tumesikia mahabari huko kwamba sijui wanashusha vikosi wanarafu
Kila siku ni habari ambazo wanashia makonvoi na bakspere waine na wanashia na magrupe na mapano wanakuya washa ile mabunduki kubwa kubwa, habari za uongo.
Nimesikia hivyo asema analeta mapano. Sasa mapano ndio utaosha na bunduki ya mkubwa.
Ndio sasa
Mamoteri za nini mabateri za drone. Sasa wanafikiri sisi drone hatuna drone.
Drone ziko na ile kutosha ni polemiki ambayo watu wako wanaweka mwingine, na kutosha ni mtu mwenye ni audio yenyewe wako wanakutanisha iko natumiwa kwa mtu fulani, akisha anamwambia bwana partage, waambie na wengine hivyo. Unakutosha ni mtu bwana muyomba njoo hivyo, na baona wale basarambo banashuka hivyo na hivyo, wako na magrupe na mapano na baexpert wawili bazungu, ni uongo.
Kumbe ni uongo.
Na hata ikiwa ni ukweli, wao wanakuwa wanafanya ile strategia vile juu wanajua kama population iko na watu yake mule na baexpert iko naona itawafikishia habari, itawafikishia habari.
Iko naona itasema.
Sasa ilikuwa wapitishe mchana juu sidhani kwamba tactique militaire inafanyika kama mchana. Bongo wanapaswa fanya vile juu wabaoneshe. Wakati unaona mchana wanapita pale pale wanaenda kusimu. Bwana njoo vile nabaona. Acha swali kifika usiku wale wazungu wanawarudisha kwao. Wanaenda. Wataonyesha kwamba ile inaweka muoga uoga mu watu, unaona unaseme panike kupitia ile audio yako yenye uko unatumana or nunju unaleta insecurity tena mwatu.
Yeah, ile ndo ni moja kati ya mifumo ambayo magaidi wanaitumiaga juu ya kucreate panique tu.
Ndio.
Wanafanya kitu mchana juu muone, mkishaona wanajua batatuma tu maaudio, batatuma watasema tumeona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ile yote na sisi pia tunajua nini kenye kiko kinaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwa wanatuma ma message, tumeona wanakuya sawa, asante kwa hiyo. Lakini pia serikali iko macho kwa sababu iko inaona na iko na mikakati na inafanya kazi zake vile ambavyo inastahili kufanyika. Kwa hiyo anemo ni kusema kwamba wazalendo wote kuanzia Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, wote wanafanya kazi moja na wanafanya kazi kubwa, na mpaka sasa hivi kama adui angali na tapatapa ni kwa sababu wamekutanana na kizuizi kutoka kwa wazalendo. Nafikiri kwa hayo hapo tunaweza kuanza kuishia hapa, si ndio? Tunaweza kuishia hapa, kisha tuonane majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuna mengi ya kuzungumzia kuhusiana na ujio wa wakimbizi Purusi, pia kutaka kuachia ngazi. Michel Kuka ameachana na siasa, amekataa kuendelea na siasa, anasema raia wanamwambia kama anaenda msiasa wanamtema, donc bulumumba pake butaisha. Na pia RDC, USA, Rwanda kuingia kwenye fazi nyingine ngumu zaidi. Rwanda inaendelea kuteseka kutokana na sanction kutoka United States of America. Tukutane majira ya saa 9.